Ayo TV na millardayo.com. Katibu tawala wa mkoa wa Songwe Happiness Seneda amewashauri wanawake kujiimarisha kiuchumi ili kuwa na maamuzi katika familia, huku akieleza ya kwamba wakiwa na fedha itakuwa ni ngumu kuachwa na waume zao, na kusema hata kama wanaume wataamua kuchepuka, lakini hawatoacha njia kuu kwa sababu mwanamke anakuwa yuko vizuri kiuchumi. Hivyo akisisitiza kwamba mwanamke mwenye fedha hawezi kuachwa na mumewe kwa sababu ya mchepuko. Seneda amesema hayo wakati akiongea na wanawake wajasiriamali wa kikundi cha Tujijenge cha wilayani Mbozi, na amewasisitiza ya kwamba usiogope kujaribu fursa mbalimbali. Mimi ni Bakari Chijumba.
Kina mama, msione nyinyi mnafanya vitu vyenu vidogo vidogo. Unaweza ukaanza na mchicha ukatokea mkandarasi mkubwa. Unaweza ukaanza na mchicha ukatokea mchimba madini mkubwa. Unaweza ukaanza na mchicha ukatokea mtu mmoja hatari kabisa kwenye eneo ambalo utakuwa umelichagua. Kwa hiyo msiogope kujaribu. Nawaomba sana msiogope kujaribu. Pambaneni jambo hili. Najua haya mambo haya mtu angeanza sasa, nimeolewa nimefanya nini? Umeolewa ukiwa na hela yako, ukiwa unamtegemea mwanaume, mapenzi yana ladha yake. Lakini kama ukiweza na wewe mwenyewe kwenye mchango pale unaona unatoa mchango, haya mapenzi ni next level. Ni mapenzi ambayo yako next level. Maisha siku hizi ukikaa pale wewe kazi yako ni kutega goli tu kila siku, wewe uko pale kwa ajili ya kusubiria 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 kusubiria. Hamna kitu, hamna. Lazima uwe na hela yako. Ukianza kupanga jambo kwenye familia na wewe unalo la kufanya. Sasa katika hilo, hilo mimi nitaweka kiasi fulani. Kwanza huyo mwanaume anakuwa na respect, ana heshima. Anajua hili lilikuwa na hili, hata nikiliacha naweza nikajisimamia. Sasa kwa muktadha huo hakuachi ovyo ovyo. Of course atakuwa na michepuko. Si unajua wale ndugu zetu michepuko na yenyewe ni habari yao. Lakini ile njia kuu itabakia pale pale kwa sababu unaweza ukajisimamia. Unaweza ukajisimamia, unaweza ukafanya vitu vingine. Kwa hiyo msisitizo wangu ni kina mama, tupambane kwa sababu tunaweza na tuchukue sasa hivi fursa ya kipindi hiki ambacho kiongozi wetu mkubwa ni mwanamke. Na huyu mama anapambana sana kutoa fursa kwa kina mama. Kwa hiyo fursa haikukuti kama hujaitafuta. Tafuta fursa. Hukai hapo ikakukuta fursa. Hapana, hapana, hapana. Lazima unyanyuke, upambane, utoke kwenye comfort zone yako, unyanyuke uende, na ujue kwamba ili ufanikishe ni lazima ustruggle. Sio kae tu hapo unang'ang'ana tu sharubu ukifikiri kwamba utafanikiwa. Ni lazima upambane, lazima usimame upambane. Na hilo jambo unaweza kulifanya na ukafanikiwa. Na Mwenyezi Mungu